Moja kwa moja kwenye swali ili Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti.
Sawa. Nitakuwa sikutendei haki kama kuna vitu vya kukupongeza wewe. Kwa hiyo naomba niache kidogo niogelee. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nikupongeze kwa namna kikao hiki ulivyokiitisha hapa, lakini kubwa zaidi nataka leo useme ili mkoa wa Dar es Salaam na wananchi upande wa eneo la kusini kuhusiana na barabara ya magari yaendayo kwa kasi. Tunasikia na tunasema, lakini ukisema wewe ndani ya vyombo vya habari na watu wakisikia, tutaingia faraja sana kuhusiana na mabasi yaendayo kwa kasi kuelekea kutoka katikati ya jiji kuelekea kule Mbagala. La pili, hatuwezi kuja hapa tukaanza kulaumu tu. Kuna maeneo lazima tupongeze. Upande wangu manispaa Temeke, kwa kweli barabara nyingi zimejengwa. Lakini la pili, kuna changamoto ambazo mimi naamini madiwani wetu kupitia WDC zetu kama kweli zinafanya kazi kwa mujibu wa taratibu, kuna maeneo yanahitaji yatengenezwe barabara, na nadhani hili mkuu wangu wa wilaya yupo hapo na madiwani wapo, hili tutaenda nalo. Lakini kubwa zaidi, mtaa wangu wa Temeke, mimi naitwa Bakili Mohamed Makele na ndo mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa manispaa Temeke. Ukisema Temeke ni mtaa wa Temeke, ukisema Temeke ni kata Temeke, ukisema wilaya ni wilaya Temeke. Kwa hiyo ninashika mtaa wenye jina la manispaa Temeke. Mtaa huu kijiografia ulitengenezwa na wakoloni, lakini ulikuwa na lami. Lakini kinachonisikitisha, sijui kwa nini, kwa sababu lami zinaenda kubomolewa majumba, mnatengeneza mitaa, wakati kuna eneo lina mitaa inatakiwa iboreshwe tu. Kwa hiyo kupitia kwako na wataalamu, basi ule mtaa utengeneze jiografia ya zamani, kwa sababu Welesi, mtaa Temeke ni mitaa ile kongwe ya Temeke ambayo mwanzo ilikuwa na lami. La mwisho, maji taka. Temeke sasa hivi ni mji ambao unapanuka nguvu sana, watu wanajenga magorofa, lakini eneo la maji taka ni shida. Matokeo yake kuna mfereji wa maji taka ambao unatoka mitaa kule Njao, Maganga, Sandali, inakuja Temeke, shule ya msingi Temeke, unakatiza Muungano, unaelekea. Lakini mtaro kila mtu anayejenga anaomba kibali cha kupitisha maji ya mvua, lakini wakiunganisha wanaunganisha na maji taka. Kwa sababu gani wanafanya hivyo? Kwa sababu ya shida, kwa sababu hakuna miundombinu hii. Kwa hiyo kubwa zaidi kwenye eneo hili, naomba ufafanuzi kwamba maji taka wilaya Temeke kupitia injinia, labda pengine kama kuna mkurugenzi, wanalifanyaje hili jambo, kwa sababu Temeke sasa hivi inakuwa kwa kasi sana. Lakini la mwisho, mkuu wa mkoa, umezungumza na wataalamu wengi wamehojiwa hapa, tumewasikiliza uwezo wao na namna wanavyojieleza. Lakini sisi wenye viti huwa kuna miradi mingi, hawa wataalamu wakiwa na miradi wakiipitisha manispaa, wao moja kwa moja wanaenda kama shule wanaenda kujenga, kama barabara, bila ofisi ya serikali ya mtaa kupewa taarifa. Kwa sababu ninapojua mimi mkuu wa mkoa, mkurugenzi ana cheni yake ya kiutendaji. Akitoka mkurugenzi anakuja hapa kwenye kata, kuna afisa mtendaji wa kata, ndio cheni ya mkurugenzi. Ukitoka nani afisa mtendaji wa kata, unakuja kwa mwenyekiti wa mtaa, kuna afisa mtendaji wa mtaa. Hiyo ni cheni ya serikali kabisa. Lakini kwa nini inakuwa shida kwamba ikitokea jambo manispaa, madiwani wamepitisha mradi safi na kadhalika, inakuwa shida sana kwenda ofisi ya serikali ya mtaa? Kuna nini? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tusaidie. Tusaidie wenye viti, tunaonekana. Alafu mimi nachukia sana neno wanasiasa. Hivi kwa nini sisi tunaonekana sana tukisema jambo wanasiasa? Hivi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio mwanasiasa? Ndio mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi ambacho kimeshika dola. Kwa hiyo sisi tukioji kitu, hata kitu cha maana, wanasiasa sio sawa. Watendaji wanatuonea sisi, wanafikiria sisi ni maboksi. Sisi tumeenda shule, umeelewa? Wenye viti wengi tunauelewa mkubwa, tunajua, lakini sijui, yani inatia hasira kwa sababu haiwezekani shule inajengwa hapa, ofisi ya serikali hii hapa, wanaenda kule, alafu mwenyekiti ujitahidi kuwatafuta na wakiuliza ambia madiwani wako ushapitisha huko, wewe unajua mwenyewe, sio sawa. Kwa hiyo hili mkuu wa mkoa, kama kweli sisi unasema kwamba ndo cheni yako, Kama kweli unatuthamini, hebu tusaidie basi. Utusaidie kuhakikisha kwamba sisi tunafanya kazi kwa mujibu, tunafuata taratibu, lakini tunathaminika. Tunaonekana kama ni watu tu wa mitaani tu, sio sawa. Leo mkutano wako umepambwa na sisi, lakini mara nyingi sana kila jambo linahusu kwenye mitaa ni wenye viti wa serikali mtaa, sio vinginevyo. Hivi kwa nini nchi inaingia bajeti kubwa sana kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa? Inatumia hela nyingi, tunapatikana sisi, alafu sisi hatutumiki. Sisi tunaonekana kama vidamba, vibarua, hatuna maana, sio sawa. Mkuu wa mkoa, kama kweli unatuhitaji sisi, kuanzia leo hii na kuamrisha mkuu wangu wa mkoa ili twende sawa, hebu tusaidie tuwe na nguvu kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa taratibu zetu, kwa sababu tunadhalaika sana, inauma. Baada ya kusema
Sawa sawa, mwenyekiti, usiokalia hapa mbele yangu. Na ni jambo la kawaida tu. Hata wewe mkuu wa idara ukiona mtu wako anakulukaluka huwezi kujisikia vizuri. Sasa hili ni tatizo ambalo mzee, subiri basi niongee kwanza. Ukionyesha mkono hivi na mimi naanza kusahau tena. Sasa sijaandika pahala. Hii sio mara ya kwanza nafikiri. Na hata kwenye swala la usafi tuna changamoto. Lakini mi sielewi changamoto nyingine inazalishwa na hata watendaji wetu wa mitaa. Kipindi kile tumejipanga vizuri hapa tuanze mashindano, na mpaka leo hii gari yenu pick up ipo. Lakini nimeshindwa kuitoa, iko yadi. Filigisu zimekuja hapa ni za watendaji. Sasa sio tu kwamba watendaji wanaowadharau wanaotoka manispaa, hata wale mlionao maofisini nao pia wanawadharau. Na ndio maana niliagiza mtu wa serikali za mitaa ofisini kwetu pale, sio tu mambo yaliingia vurugu zikawa nyingi, lakini tulikuwa na mpango wa kukutana. Nafikiri mwenyekiti unakumbuka, tulipanga tukutane. Huo mpango naomba tu niukumbushe, alafu tupange tukutane. Tukutane tena na wataalamu wetu. Mimi na uhakika 2019 kuna uchaguzi. Wengi mtarudi, wale ambao mnahangaika hamtumii mihuri vibaya, wale ambao hamjauza maeneo kwenye nani, kwa sababu wale waliouza maeneo mimi nitawashughulikia. Mimi sitaki wenye vitu namna ile. So kuna wengine kazi yao ni kugonga mihuri ba pale, anajua ile eneo lishauzwa, mtu alishalipo fidia, yeye naye anashiriki kwenye kuuza, ili mradi kuna percent anavuta. Hapana. Hao na mimi nitafanya kampeni wasirudi. Tunataka wale ambao wanawajibika kikamilifu ili tuweze kujenga Dar es Salaam ya kwetu. Na lazima kweli mpate heshima, kwa sababu nyinyi ndio serikali. Mwenyekiti wa mtaa ndio mwakilishi wa serikali kwenye mtaa. Sasa usipopata heshima wewe, maana yake hata huku kwetu wanatudanganya tu. Lakini baada ya maelezo hayo, naomba mtu wa DART tuambie mradi unaoenda Mbagala upo na unategemewa kuanza lini? Haupo, kwa nini haupo? Lakini pia watu wa Mbagala mfahamu, nilishawishi baadhi ya watu wakakubali, na sasa hivi wanakamilisha watu wa Wizara ya Ujenzi. Nilitaka tutengenezewe kivuko maalum kinachotoka hapa feri kinaenda moja kwa moja Mtoni Kijichi, ili kutoka pale Mtoni Kijichi iwe rahisi mtu kutoka upande wa pili wa Mbagala ile Zakhem anaenda moja kwa moja pale Mtoni Kijichi, anapaki gari yake, alafu anapanda boti inamleta mpaka feri. Akifika feri anachukua mwendo kasi inampeleka kama anaenda Kariakoo, anaenda Faya, anaenda Kimara, anaenda Moroko, anaendelea maisha yake. Lakini wakati wa kurudi anarudi vile, anaendelea. Na huo taratibu tulikubaliana. Na sasa hivi nafikiri kwenye hatua nzuri, Mungu akipenda inshallah mwaka huu tunaweza tukaona wameshaanza kuofa watu wa kutengeneza kile kivuko ili tuanze kuwa na network nyingine, sio tu ya kwenda Kigamboni, lakini kwenda pia Mtoni Kijichi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumuuliza mtu wa DART, mradi huo upo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi wa awamu ya pili ya DART upo na kwa sasa hivi kuna mhandisi mshauri anapitia usanifu ili baadaye tuweze kupata nyaraka kwa ajili ya tenda, na tunategemea itatangazwa kabla ya mwisho wa mwaka huu. Na mpango ni kwamba tunategemea kupata mkandarasi kabla ya mwezi wa 6 mwakani, huenda hata mwezi wa Machi, kupata mkandarasi wa kujenga miundombinu kwa awamu ya pili.
Mwenyekiti wangu umemsikia? Kwa hiyo tunao matumaini hayo. Na ndio maana mimi kwenye upandaji wa miti tuliopanda kwenye hii barabara yako ya kwenda mpaka Mbagala, tulipanda pembeni, hatukupanda katikati kwa sababu tulipewa taarifa kwamba mradi upo. Kwa tunataka kupanda miti yetu afu baada ya muda waje waingoe. Tunataka tupande miti ambayo itaendelea kutumika na wananchi kunufaika nayo. Wawili wa Temeke, sababu muda wetu pia Channel 10 leo.
Mheshimiwa, tuko nyuma huko.
Mimi naitwa Ramadhani Mohamed Likwambi, nikitokea Mbagala Nzasa, kata ya Kilungule. Tatizo kubwa ambalo nilikuwa nalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhusu masuala ya fidia. Hii fidia ya mradi wa barabara ambao unaendeshwa mradi wa DMDP kutoka Mbagala Nzasa Kilungule kwenda Buza. Huu mradi umeanza toka 2013, baadhi ya wengine wameshalipwa toka 2016. Hatimaye baadhi ya watu wengine kama sisi hatujalipwa hiyo fidia. Wakafanya tathmini nyingine tena mwaka jana mwezi wa 9. Hii mwaka jana mwezi wa 9 wakatuambia tutalipwa. Tumekaa mpaka hivi sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hatujalipwa. Ikatoka taarifa kwa mkurugenzi.
Mzee, fanya hivi, wewe kesho Jumatatu njoo ofisini pale kwangu saa 3. Njoo na majina ya watu ambao mlifanyiwa tathmini. Mimi nitaangalia kwa sababu fidia zote zinapita kwangu. Taangalia iko wapi, iko ofisini kwangu, iko ofisini kwa mkuu wa wilaya au majina yenu hayapo. Kama mlishawahi kufanyiwa fidia, kwa nini hamjalipwa? Njoo Jumatatu ofisini tuwe na makablasha.
Mheshimiwa, nilishafika pale Mheshimiwa Mkuu, nikifika nisizuiliwe tu, nachokiomba hicho.
Wewe vunja tu. Wakija wakikuzuia tunakanyaga tu mlango ofisi yako ile. Alafu kodi yako itatengenezwa mlango.
Hapana, kuna masharti pale mheshimiwa, kuna masharti pale naweza kazuiliwa.
Lakini tunaye mtu wa mradi hapa DMDP. Sababu nakumbuka nilisha saini madokumenti mengi sana na wanalipa kwa phases. Na hata diwani wenu yule Mwakasege nafikiri.
Sawa.
Mwakasege yuko Temeke.
Fela.
Na?
Fela.
Ah, Fela ya. Aliniambia pia. Hebu mtu wa DMDP yuko wapi? Karibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni sahihi kabisa, wananchi wa Kilungule ni miongoni mwa wananchi ambao wako katika mpango wa kulipwa fidia. Wananchi wa Kilungule walikuwa jumla ya wananchi, tulikuwa na wananchi Kilungule, tulikuwa na wananchi 340 na tulikuwa tunatakiwa tuwalipe wananchi wale jumla ya bilioni 2.7. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tayari wale wananchi 258 tulishawalipa na walisalia wananchi 52. Hawa wananchi 52 tayari fidia zao ziko tayari, zilishasainiwa na malipo yameshaandaliwa. Tu ni kwamba tulikuwa tunalipa kwa awamu, sehemu zote tumeshakamilisha na sasa hivi.
Tatizo moja lililopo ni hili hapa, nyinyi mnaolipa, wananchi wao hawajui wako kwenye awamu ipi. Anachohangaikia hapo mzee wangu ni kwamba haelewi, wanathaminiwa, wanapewa taarifa subirini, wanathaminiwa tena subirini. Kwa nini msio na utaratibu wa kutoa taarifa ya kwamba tuliowathamini ni hawa, wanaotakiwa kuingia kwenye malipo ni hawa, wanaotakiwa kusubiri ni hawa, na wanasubiri kwa muda gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru taarifa za awali za ratiba za ulipaji tulishazipeleka katika kata zote na nakala tuliwasilisha kwenye ofisi yako. Ile ratiba imechelewa kwa wiki moja kwa sababu wakati ule tumeanza kulipa mfumo ulifungwa kwa sababu ya kufunga mwaka.
Ulipofunguka.
Kwa hiyo ulivyomsikiliza mzee ni kwamba yeye hashirikiani na watu wa kwenye kata yake au yeye ni kwa sababu sijaelewa, kwa sababu kama yeye hana taarifa na ndio anatakiwa kulipwa.
Labda tuombe mkuu wa mkoa kwamba tuahidi hapa kwamba taratibu za ulipaji zimekamilika.
Mzee bwana, kabla hujatoka hapa mchukue huyu jamaa, chukua namba yake ya simu, mcheki jina lako.
Sawa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pamoja na hayo anayoyaeleza, naona kama wanatufunika gunia usoni. Sababu gani? Walishatupatia muda kusema kwamba tarehe 24, 25 tusitoke majumbani mwetu ya mwezi wa saba. Hatimaye tukakaa majumbani mwetu. Mpaka sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, imekuwa kimya.
Huyu amesema kuna wiki moja walichelewa. Sawa?
Sawa.
Na tulipochelewa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tulipeleka pia tangazo kwamba tunaomba radhi, tunachelewa kwa sababu hii na hii. Lile tangazo
Hebu ngoja, kuna mkono mwingine hapo, mzee wangu ameonyesha muda mrefu. Mzee ulivaa.